Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka Wizara ya Kilimo. Teuliwa kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Pamba Tanzania TCB. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua Bwana Christopher Mwita Gachuma kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Pamba Tanzania TCB, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa mamlaka aliyopewa na sheria ya tasnia ya pamba sura namba 203 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria ya mazao namba 20 ya mwaka 2009 aya ya kwanza moja na ya pili ya jedwali la kwanza la sheria hiyo, amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Pamba Tanzania kama ifuatavyo. Amemteua Isa Shemahonge kuwa mjumbe, Dr. Riaz Haida mjumbe, Bi Zainab Mahenge mjumbe, Bwana Salehe Mbwana Mhando mjumbe, Bi Sikudhani Mwanasada mjumbe, Bwana Agrey Mwanri mjumbe, Bwana Hosea Mwakioma mjumbe, Bwana Adam Kigoma Malima mjumbe. Uteuzi huu ni wa kipindi cha miaka 3 kuanza tarehe 24 Agosti mwaka 2022. Mbali na uteuzi huo, Waziri wa Kilimo amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Sukari Tanzania TSB baada ya uteuzi wa Bwana Philbert Michael Mponzi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bodi ya Sukari Tanzania TSB. Waziri wa Kilimo kwa mamlaka aliyopewa chini ya sheria ya tasnia ya sukari sura namba 251 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria namba 20 ya mwaka 2009 aya ya kwanza 1c na 2 ya jedwali la kwanza la sheria hiyo, ameteua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi Bodi ya Sukari Tanzania kama ifuatavyo: Bwana Fulgence Renatus Bube mjumbe, Bwana Obadia Kameya mjumbe, Bwana Ephraim Balozi Mafuru mjumbe, Bwana Paulo Matiko Chacha mjumbe, Bwana Hussein Sufian Ali mjumbe, Bi Pelagia Zakaria Kayunga mjumbe, Bi Jitihada Yusuf Chelenzo mjumbe. Uteuzi huu ni wa kipindi cha miaka 3 kuanza tarehe 24 Agosti 2022. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Kilimo.